Rais Vladimir Putin amesema kuwa Urusi inaweza kusambaza silaha kwa Korea Kaskazini kama jibu kwa nchi za Magharibi zinazowapa Ukraine silaha. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa habari huko Vietnam Alhamisi hii, siku moja baada ya kuitembelea Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia na kusaini mkataba wa ulinzi wa pamoja na kiongozi wake Kim Jong-un. Nchi za Magharibi zimeiepuka Korea Kaskazini kwa sababu ya maendeleo yake ya silaha za nyuklia na makombora ya balistiki kinyume na vikwazo vya Umoja wa Mataifa na kuona uhusiano unaokua kati ya Moscow na Pyongyang kwa wasiwasi. Putin alitishia mapema mwezi huu kwamba Urusi inaweza kusambaza silaha kwa wapinzani wa Magharibi kwa sababu Magharibi inatoa silaha za usahihi wa hali ya juu kwa Ukraine na kuipa ruhusa ya kuzitumia dhidi ya shabaha zake ndani ya Urusi. Katika maoni yake ya karibuni, alisema Korea Kaskazini inaweza kuwa mpokeaji wa silaha za Urusi. Nilisema ikiwemo Pyongyang kwamba tunahifadhi haki ya kusambaza silaha kwa maeneo mengine ya dunia. Kwa kuzingatia makubaliano yetu na Korea Kaskazini, siwezi kuondoa uwezekano huu pia, alisema. Mkataba uliosainiwa na Putin na Kim Jumatano hii unajitolea pande zote kutoa msaada wa kijeshi mara moja kwa nyingine iwapo kuna shambulio la kijeshi dhidi ya mmoja wao. Putin alisema Moscow inatarajia kwamba ushirikiano wake na Korea Kaskazini utatumika kama kizuizi kwa Magharibi, lakini kwamba hakuna haja ya kutumia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita vya Ukraine. Kwa kuzingatia uwezekano wa kutumia uwezo wa kila mmoja kwenye mgogoro wa Ukraine, hatuombi mtu yeyote kwa hili. Hakuna mtu ambaye ametupatia hili, kwa hivyo hakuna haja, alisema. Marekani na Ukraine zinasema Korea Kaskazini tayari imeipa Urusi idadi kubwa makombora ya ballistic ambayo Moscow na Pyongyang wamekanusha. Putin alisema Korea Kusini itakuwa ikifanya kosa kubwa ikiwa itaamua kusambaza silaha kwa Ukraine na kwamba Moscow ingejibu hatua kama hiyo kwa njia ambayo ingekuwa chungu kwa Seoul. Maoni hayo yalikuja baada ya shirika la habari la Korea Kusini Yonhap kusema kuwa Korea Kusini itapitia uwezekano wa kusambaza silaha kwa Ukraine kutokana na mkataba wa ulinzi wa pamoja uliosainiwa na Putin na Kim siku moja kabla. Kuhusu kupeleka silaha hatari kwenye maeneo ya vita nchini Ukraine, hili litakuwa kosa kubwa sana. Natumai hili halitatokea, alisema Putin. Ikiwa itatokea, basi tutachukua uamuzi unaofaa ambao uongozi wa sasa wa Korea Kusini labda hautaupenda. Katika maoni yake kwa waandishi wa habari huko Hanoi, Putin pia alisisitiza maoni aliyotoa mapema mwezi huu kuhusu silaha za nyuklia, akisema Moscow inafikiria kuhusu mabadiliko yanayowezekana kwenye mafundisho yake kuhusu matumizi ya silaha hizo. Putin alisema hili linasukumwa na maoni yanayobadilika kuhusu matumizi ya nyuklia miongoni mwa wapinzani wa Urusi. Mafundisho ya sasa ya Urusi yanasema inaweza kutumia silaha za nyuklia kwa kujibu shambulio la nyuklia au katika tukio la shambulio la kawaida ambalo linatoa tishio la kuwepo kwa taifa. Tangu kuanza kwa uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022, jambo ambalo analielezea kama operesheni maalum ya kijeshi ili kuhakikisha usalama wa Urusi yenyewe, Putin amezungumza mara kwa mara kuhusu ukubwa na nguvu ya silaha za nyuklia za Urusi na kuonya Magharibi kwamba inahatarisha mgogoro wa kimataifa ikiwa itaingia zaidi kwenye vita hivyo.
Get in the know, come on and get with us. We've